I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Hey, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the dark.
Oh, yako mengi unaweza kumwambia Mungu asante. Ni kweli, mwaka uliopita ulikuwa sio mzuri kwako. Yamkini kuna vitu ulitamani vitokee lakini havijatokea. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu asante kwa yote. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu asante. Fungua kinywa chako mwambie Mungu asante, kwa sababu katika yote anabaki kuwa Mungu. Oh, ulichokiomba kimetokea au hakijatokea, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu siku zote, kwa sababu yeye halali wala hachelewi. Anafanya kila kitu kwa wakati sahihi. Oh, rabakobekose. Asante Yesu. Oh, tunakualika Yesu mahali hapa peke yako na nguvu zako. Karibu. Tunapoanza Yesu, tuanze na wewe. Tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa. Karibu katika session hiyo zote, e Bwana, tunakualika wewe peke yako ukaongoze na sio sisi. Tutumie sisi tu, e Bwana, kama sehemu ya kufikisha kile kilicho kwako kwa siku ya leo. Tunakabidhi kipindi cha kusifu na kuabudu Yesu mbele zako. Simama peke yako, e Bwana, tukakuone wewe. Shuka peke yako, e Bwana, katika session ya kusifu na kuabudu, tukuone wewe peke yako katika, e Bwana, muda wa leo tunakuomba peke yako ukaachilie vitu vya kwako kwa siku ya pili, maana kila kusudi liko ndani ya muda, na sisi tuko siku ya pili, tunatamani lile kusudi la siku ya leo likaachiliwe sawa sawa, e Bwana, likapite kwa kila mmoja, e Bwana, uliyemkusudia. Na wote ambao, e Bwana, wako safarini kufika mahali hapa, Yesu ukazidi kuwakusanya kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ili waweze kufika mahali hapa, e Bwana, na waweze kupokea ile sehemu yao ya siku ya leo. Asante Yesu. Nasi tunaiambia anga iachilie kila kitu, na ardhi isikie ya kwamba mahali hapa anaabudiwa Mungu aliye hai, na vile vitu vya utumishi wa Mungu mahali hapa siku ya leo vikapite, na kila mmoja akapokee sawasawa na uhitaji wake. Asante Yesu, hata katika wakati wa maombi ukashuke peke yako, ukawahudumie watu wako, ukatuhudumie sawasawa, e Bwana, na kusudi lako la siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapoendelea kumwabudilisha Bwana kwa wimbo mfupi wa kuabudu, alafu tutamsifu Mungu. Jiachilie kwa Bwana. Yesu peke yake anashuka, anakuhudumia hata katikati ya kipindi cha kusifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo jiachilie kwa Bwana, zungumza, imba kama vile hautaimba tena, sifu, abudu kama vile ndo siku ya mwisho ya kufanya hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo unamwalika Roho Mtakatifu peke yake na
Peke yake anastahili kupewa sifa. Natamani tukamsifu Mungu, tukamwambia wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe. Karibuni praise team wote. Haleluya. Wangapi wako tayari kumsifu Yesu? Tupungiane wenye amani ya Bwana. Amen. Tunakwenda kumwambia Mungu wetu wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe peke yako. Twende makofi ya juu. Ehe.
Haleluya. Natamani tukamwambie Bwana, tukamwadhimishe Bwana, kumwambia kwamba malaika wanaimba Bwana wastahili Bwana, na sisi tunaungana na malaika kumwambia Bwana anastahili peke yake. Ni yeye peke yake anayestahili kuabudiwa, ni yeye peke yake anastahili kupewa heshima. Wanakuabudu, wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili
Watoto wako leo hapa Mwangaza tunakutamani, tunajua malaika wako hapa kumhudumia mtu mmoja mmoja. Bwana ukapata kufanyika baraka pamoja na sisi. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako. Amen. Mungu awabariki sana wapendwa, twendeni tukakae. Amen, amen, amen. Ni siku kuu, siku ile ya
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za toka jana. Tunamshukuru sana Mungu. Tumeingia katika sehemu ya pili ya semina yetu maalum ya kufungua mwaka pamoja na maombi. Ninaelewa kuna watu wachache ambao jana hawakufika, lakini leo wako hapa pamoja na mwanangu Afra jana hakuwepo. Amen. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu anaendelea kutukuza. Kuna wengine wako mbali na sisi, lakini tumepata neema. Semina yetu hii pia itarushwa live kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Kwa hiyo baadaye unaweza kupata baadhi ya vitu. Tuko na Lugano hapa anatuchukua, lakini pia tulishare ukurasa wetu wa Instagram, utakutana pia na semina hii ambayo tumeandika. Ukiingia tu ukiandika KKKT Kadesh kadogo Mwangaza, basi utakutana na mambo mengi, mafundisho kama ya Jumapili ya mchungaji, siku alipokuwa akiwapa watoto kipaimara, vitu vyote tumevitupia mle. Basi unaenda unafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. KKKT Kadesh kadogo Mwangaza, hii ni kwenye ukurasa wa Instagram. Facebook pia ni jina hilo hilo KKKT Kadesh kadogo Mwangaza. Jioni tutashare somo la leo na tutashare na link kwa utalipata. Lakini pia kuna somo nilifundisha la kuhusiana na sadaka, pia tumeshalipata complete set, kwa pia tutawatumia, litakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo msijali, Mwangaza mambo yetu ni makubwa makubwa, tunaanza kwenda kidijitali. Sisi ni watu wa mambo makubwa. Jana, amen, mchungaji anafurahi kweli, ni mtu wa mambo makubwa. Ushirika wake ni mkubwa, yeye mwenyewe mchungaji mkubwa na ana watu wakubwa kama nyinyi ambao Mungu amewastahilisha sana. Jana tulianza somo letu maalum la maombi ya kufungua mwaka, na tuliongozwa na kichwa kinachosema inueni vichwa vyenu enyi malango, kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 24, tulianzia mstari wa 7 mpaka wa 10. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, ninatamani nikupe preview kidogo. Mama yangu Dr. Mbango mwalimu anasema usianze somo jipya bila recap. Kwa hiyo na mimi najaribu kufanya recap kwanza ili niwachote wale ambao hawakuwepo jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alitupa baraka kubwa sana. Tuliangalia kichwa kinasema inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa amani apate kuingia, na tukajifunza mambo mengi sana. Huyo mfalme ni nani? Bwana wa majeshi. Lakini tukajifunza malango ni nini, tukaangalia malango mbalimbali, malango ya kiuchumi, tukaangalia malango ya afya, tukaangalia malango ya ardhi na mengine tutaenda kuyafanya leo, malango ya familia. Na tulifika mahali pazuri sana kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3, Biblia inasema Yesu anasimama mlangoni anabisha, yule ambaye anatamani Yesu aingie kwake atakula na yeye. Tukafafanuliana kula na yeye maana
Unashare baraka pamoja na Mungu. Sasa you can understand baraka za Mungu zilivyo kubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tukasema tunatamani sana mwaka 2022 mtoto wa Mungu ambaye Mungu amekupa kibali cha kuwepo hapa au wewe ambaye utatusikiliza kwa njia ya mtandao, Mungu akupe neema kubwa ya kuweza kushiriki baraka pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunaingia kwenye kipengele kingine kizuri sana cha lango linaitwa ardhi. Yaani mwambie jirani yako ardhi. Tunatamani mwaka 2022 tuikamate vizuri hii ardhi, na nitakupa sababu zake ni kwa nini. Kama nilivyosema, hatuchukui muda mrefu sana, ni muda mfupi ili tupate muda wa kuomba. Tunatamani tu implicate kile kitu ambacho Bwana anatupa. Ardhi, ardhi. Sasa kwenye Biblia yetu sehemu yoyote ukiona neno mbingu na nchi, basi utafsiri kwamba ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mbingu na ardhi, mara nyingi sana Biblia hii ya Kiswahili walichotumia wametumia neno nchi, lakini ukiona neno nchi ujue anazungumzia. Ukiona kwenye Biblia ya Kiingereza Amplified Version anazungumzia neno land. Kwa hiyo leo ukiona nasoma Biblia anazungumzia neno nchi, basi ujue anazungumzia kitu gani wapendwa? Ardhi. Kwa hiyo tunatamani tusome ardhi. Kwa nini nataka tufanye ardhi? Nataka ikatuongoze kwenye maombi maalum sana, kwa sababu ardhi ndio iliyobeba uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo tutaangalia maombi kwa ajili ya kanisa, tutaangalia maombi kwa ajili ya taifa, maombi pia kwa ajili ya familia yako ambayo pia imebebwa kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Leo nakuwa mwalimu zaidi. Mungu ni mwema sana, na Roho Mtakatifu amenipa maelekezo fulani hapa mwishoni nitawapa, ambayo natamani myafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nataka nione kwa kichwa changu leo kinasema namna ya kuombea hali ya kiroho ya ardhi ili ikupe matokeo unayotarajia. Namna ya kuombea hali ya kiroho ya ardhi ili ikupe matokeo unayotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda pamoja vizuri sana. Ninatamani Mungu akupe neema nzuri ili uweze kuelewa hiki kitu. Nataka nikupe concept ya ardhi. Ardhi katika ulimwengu wa roho ina vitu vifuatavyo, uvishike vizuri ili tunapoingia kwenye maombi uelewe unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ardhi katika ulimwengu wa roho, kitu cha kwanza, ardhi ina masikio. Mwambie jirani yako, ardhi ina masikio. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa lugha nyingine, ardhi inasikia. Na cha ajabu sana, kitu ambacho unatakiwa ukielewe ni kwamba ardhi inasikia, lakini kitu cha pili kigumu zaidi, ardhi inatunza maagano. Kwa lugha nyingine nyepesi, ardhi ina keep record. Ardhi inatunza maagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kitu kingine nataka nikupe tips tukianza kupeleka kwenye mistari ujue tuna nini na nini. Ardhi inaumia. Ardhi huwa inaumia, au kwa lugha nyingine ardhi huwa inasononeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi huwa inafanya nini? Inasononeka. Lakini pia kama ardhi inasononeka, ardhi pia huwa inafurahi. Ardhi pia huwa inafanya nini jamani? Inafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ardhi huwa ina kitu cha ajabu sana. Mchungaji Eda atakuwa ame-experience sana hiki kitu kwenye huduma yake. Ardhi huwa ina utasa. Nitafute lugha nyingine nyepesi, ni hiyo ndio nafikiri. Ardhi huwa ina utasa. Kuna ardhi Huwa haikubali kuzaa. Yaani tabia zile za kibinadamu ambazo unaziona, basi kwenye ulimwengu wa roho ardhi ina replicate the same. Kwa nini anataja haya maeneo? Haya ni maeneo hatari kwenye ardhi ambayo leo nataka kudili nayo perpendicular kwa ajili ya mwaka 2022. Bwana Yesu asifiwe sana. Ardhi huwa ina utasa. Maana yake kuna kipindi ardhi huwa inakataa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Na cha mwisho but not listed, ardhi huwa inalaaniwa. Au hatua nyingine, ardhi huwa inapata laana. Sasa nataka tuende vizuri kabisa ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mwanzo. Tunaanza darasa sasa. Kumbuka mafundisho yetu yanakuongoza kwenda kuomba kwa ajili ya baraka za mwaka 2022 kwenye semina yetu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19. Karibu ulipata usome.
Mwanzo sura ile ya 3 kifungu kile cha 17 hadi cha 19.
Amen. Amen.
Biblia inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale,
Sikiliza hapo kipengele kinachofuatia, anasema nini?
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Amen. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo kumbe ardhi huwa inapokea laana. Na mimi nataka Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ardhi ililaaniwa kwa sababu Adamu alifanya nini? Alisikiliza sauti ya mke wake. Tena hapa ardhi, Mungu alipiga ardhi hapo, haikuishia hapo tu, ikatoa na adhabu. Akasema kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana tu mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Maana yake hapa Mungu alikuwa na confine ardhi ikiwa katika laana inatengeneza adhabu mbalimbali, mateso, uchungu, and ultimately mwishoni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine nzuri kabisa ambayo naweza nikakwambia, nimekwambia toka mwanzoni, ardhi inaweza kubeba laana. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unaposhughulika na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda hautoshi na sitaki kwenda huko. Nilisha kufundisha siku moja, nafikiri kweli kwenye jumuiya. Kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha ardhi ipate laana: kuabudu miungu mingine, uzinzi kwenye ardhi. Ndio maana nakwambia hao watu wa Sodoma wakainajisi ardhi kwa sababu ya uzinzi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo wana wa Mungu lazima tuwe very careful tunapokuwa tunaishi maisha yetu kwa ajili ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma tena kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12, hapa inazungumzia habari za Kaini. Anazungumzia tena, basi umelaaniwa wewe katika ardhi. Nilikuwa naendelea kusisitiza kuhusiana na laana ya ardhi, kuhusiana na laana ya nini? Ya ardhi. Kwa hiyo ardhi inaweza ikapata laana. Nimeanzia na kwenye laana kwa sababu laana ni kitu kibaya sana, kwa sababu kinasababisha mateso, shida, uchungu na uharibifu. So we need to deal exactly na hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana jamani? Tumeelewana jamani? Haya. Sasa nataka nikupeleke kwenye solution pia. Kwa sababu ardhi ina laana, na nimekwambia kule ardhi ina masikio. Ardhi, mtu wa Mungu huwa unaweza kuinstruct Kwa lugha nyingine nyepesi na kuongezea kitu, ardhi huwa inaweza kupokea maagizo. Leo nakupa vitu vigumu vigumu kidogo, lakini Mungu akusaidie uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi huwa inaweza kupokea maagizo. Hebu nakupeleka kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 12 mpaka 14. Ona anasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiziamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wao na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu anataka sisi watoto wa Mungu tuinstruct ardhi ikomandi kile kitu tunachokitaka. Na kitu cha kwanza kabisa kwenye ardhi iliyolaaniwa, basi instruction ya kwanza unayotakiwa kuisemesha ardhi ni toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni toba, tena sio toba ya kawaida tu, ni toba yenye kumaanisha itasababisha uponyaji kwenye ardhi. Lakini baada ya toba, mtoto wa Mungu ambaye Mungu amekupa karama, umebatizwa vizuri, unamkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeokoka vizuri, umekuwa na instruction nzuri na Mungu, unaweza ukaibadili ardhi mbaya ikaenda kuwa ardhi bora. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa ananishuhudia, akaniambia alikuwa ameenda Bagamoyo. Alikuwa da akasikia Bagamoyo kuna sehemu kuna shamba linauzwa bei nzuri tu, shamba eka 50 linauzwa milioni 15, hela ndogo ndogo. Lakini akawa anashangaa watu hawanunui. Sasa yeye kwa sababu alikuwa ametoka Dar, akakurupuka akaona ile, akawa ndo anakaribia mauzo. Kuna watu wakamwambia, akamwambia bwana, tukwambie ukweli, wewe usidhanie wewe watu hawapendi hii eka kununua hapa. Hili shamba unaoliona hili lina mambo. Mtumishi wa Mungu akasema vipi? Akamwambia hili shamba bwana, kuna mtu na kaka yake waligombana. Wakati wanagombana, kuna mtu akachukua portion kubwa ya mwenzake. Akati amechukua portion kubwa ya mwenzake, kuna mwingine akasimama yule aliyedhulumiwa kwenye mstari hapo, akatamka maneno ya laana, akasema kama mimi sio fulani, akajitaja jina, akataja na majina ya miungu wao. Huyo mtu anapatikana upande wa pili, najua watu wanaokaa sana Bagamoyo. Akataja na majina ya miungu, akaapa, akasema ardhi hii haitakaa yote kamwe. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1992. Since then hakuna kinachoota pale. Ardhi inapokea laana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kilichoota. Yeye ameenda hapo kwa mwaka 2016. Miaka mingapi imepita? Karibu zaidi ya 20, sio? Anasema alipofika pale, Roho Mtakatifu akamwambia kitu cha kwanza ni kuisemesha ardhi. Toba kwanza, kuondoa laana, alafu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alipofika pale akasema nionyesheni mpaka ambao huyo mtu anasema alikaa. Akasema alinani pale na alishakufa. Anasema alipofika pale akachukua ule udongo. Akasema ninakusemesha ardhi, mimi kama kuhani, kuanzia sasa nchi inaitoe mazao yake kama Bwana alivyokusudia. Majira na nyakati yarejee tena kwa jina la Yesu. Akasema akaenda kuandikisha akalipa, mpaka leo anavuna na kupanda kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ardhi ni nini ninachotaka nikumaanisha, mtoto wa Mungu? Una nguvu na mamlaka ya kuweza kuisemesha ardhi ikakataa laana, ya kuweza kuisemesha ardhi ikakomandi, kwa sababu Mungu amekudesign connection kati yako wewe na ardhi ni kama remote na TV. Ardhi ni TV, wewe una remote unaikomandi. Nataka channel hii ya upako, nataka channel hii ya mazao, nataka kuku wapate sasa, nataka kondoo wasogee hapa, nataka mahindi yasogee hapa. Hakuna namna mtoto wa Mungu unapaswa kukaa kimya, na ndicho tunachotaka kukomandi mwaka 2022. Ardhi irespond positively kwenye kile ambacho Bwana anataka tukifanye. Zile mipango ambayo Mungu alitaka kukusudia kufanya, hakuna namna ardhi inataka kukuzuia, kwa sababu Bwana ametupa mamlaka ya kuicontrol ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasogea pamoja. Kuna vitu vingi sana kwenye maisha yako, si ajabu vimekwama, umehangaika huku na huku, kumbe kuna tatizo moja tu, ardhi ilinenewa nini? Na wamama mwe makini sana. Wamama ukipanda na hasira, unamkuta pale, unakuta mtoto wako sio labda anajitezea kameenda kamwaga unga wako wa ngano, afu siku hiyo huna hela sasa. Mbwa wewe! Ardhi na rekodi, huyu ni mbwa. Tabia za mbwa, baadaye unaanza huyu mtoto jamani kahaba, Kwenye ardhi. Bless your kids. Tamka maneno ya baraka, tamka maneno ya baraka, tamka maneno ya baraka. Ondoa maneno yote mabaya mabaya, wabariki watoto wako. Ndio maana Ayubu alikuwa kila akiamka asubuhi, kitu cha kwanza anawatolea watoto sadaka, alafu anawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ina rekodi. Kuna mtu anakaa amepandwa na hasira, unatamka maneno magumu. Ukitamka maneno magumu, ardhi ina rekodi. Ardhi ina rekodi. Mwaka 2022 Bwana atusaidie, ardhi irekodi mambo mema kwa jina la Yesu. Na ardhi ina connection kubwa sana. Si ajabu ukawa umetamkia kwenu Iringa na umeshahamia Dar es Salaam, lakini kila utaka kubarikiwa, ardhi inamkumbusha Mungu, inakwambia Bwana, huyu mtu alishasema kwamba hapa pana mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambazi wewe. Wewe. Ardhi ina rekodi kwamba kumbe kuna jambazi. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja wapendwa? Tunaenda pamoja? Amen. Haya. Sababu nyingine natamani nikusogeze tu. Kazia. Nchi ina uwezo wa kusikia neno la Bwana. Nchi ina uwezo wa kusikia neno la Bwana na kulitii. Nchi. Na nikumbuka nikwambia nchi naizungumzia ardhi. Nchi ina uwezo wa kusikia neno la Bwana na kulitii. Kitabu cha Yeremia sura 22 mstari wa 29 mpaka wa 30. Biblia inasema, nchi, nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi, nchi isikie neno la Bwana. Unaweza ukaweka pale, ardhi, ardhi, ardhi sikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna yoyote ile, kama wewe una kawaida ya kwenda sasa hivi nikupe siri mwaka 2022 usikosee. Mama Samira naona anateseka kurekodi mstari hapa. Nimesema ni Yeremia 22 29 30. Biblia inasema, nchi, nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Tena anaenda mbele anasema, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana mtoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote, maana hapana mtu katika uzao wake katika kiti cha enzi cha Daudi. Ninachojaribu kumaanisha ni kwamba unaweza kuzungumza na ardhi. Kuna watu wanafanya makosa yafuatayo ambao mwaka 2022 sitaki uyafanye. Ukifika sehemu yoyote kwenye msimu mpya au kwenye sehemu yako mpya, kitu cha kwanza unachopaswa kukifanya ni kuisemesha ardhi kunenee mema kwenye maisha yako. Ndio maana kama hauna maneno yote ya kusema, tamka hata sala ya Bwana, ile Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Maanake Mungu atamalaki kwenye hili ardhi. Kuna watu unaenda tu kibugubugu, umesafiri, unaingia tu loji au hoteli, nimechoka, ndo unajitupa huko. Unajua kina nani walilala mle ndani, umetamka kitu gani? Jamani, yani hapa kwa kweli pana uchovu. Unaenda kwenye ardhi za watu, zilitamkwa nini na maagano yao ni nini? Unaweza ukabeba maagano. Kitu cha kwanza utakachokifanya ukifika sehemu yoyote mpya, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye nyumba ya kupanga, iwe ni hotelini, isemeshe kwanza ardhi. Ambie ardhi, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa amani nataka kuingia kwa jina la Yesu. Mfalme wa amani nataka kuingia kwa jina la Yesu. Hakuna namna yoyote ambayo ardhi itaacha kukusikiliza kama umeiambia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini wengi tunaenda maeneo mengi sana katika hali ya kawaida kawaida tu. Wewe unafika sehemu tu umeshakula kwanza, unafika unaanza kula kula manyama yao, umekaa pale unakunywa maji yao yamenenewa vitu gani hujui, unajipa tu Bwana alisema tukila vya kufisha. Vya kufisha umekula, umesema kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana mapema? Ardhi inasikia na inasikia neno la Bwana. Speak positive. Ukifika sehemu mpya usiende kijingajinga tu. Ndio maana mwaka huu tunataka kila kitu. Umeleta kuku wako kwa mara ya kwanza, mama kuku, vifaranga vyako, sema na ardhi. Viambie kule mlikotoka Intachiki, sijui mlichonenewa, lakini mimi nanena ufalme kwa jina la Yesu. Kuku hawa sio tena mali tena ya Intachiki, ni mali yangu na automatic ni mali ya Mungu, kwa sababu mimi ni mali ya Mungu. Ninamkabidhi, basi uzao uongezeke. Nilisikia ushuhuda mmoja nikaumia sana. Kuna mama mmoja alikuwa anafuga kuku kabisa. Sasa yule mama alikuwa na banda kubwa sana.
La kuku zaidi ya 3,000. Tena hapa hapa Dodoma. La kuku zaidi ya 3,000. Lakini baada ya muda, ni Msabato kama, baada ya muda kama miezi 6 akaacha ile biashara. Na ameshatengeneza miundombinu mingi sana. Mimi na rafiki yangu fulani wa chuoni kule tulikuwa interested na biashara ya kuku. Tukatamaniki kwenda kuona ile eneo. Kwa huko sio anaita Mhamaa kwa. Tukatamani moja kwenda kuona eneo, alafu sio tu kuona eneo tuone, tukatamani kuinvest. Amefika pale amepiga uzio mkubwa, amechimba maji by then umeme hamna, amenunua na generator, lakini kila kitu kimestop. Sikiliza nikwambie story. Yule mama tukamuuliza swali, tukamwambia wewe kwa nini unaacha biashara very interesting namna hii? Na tulienda kipindi kile makao makuu ya nchi inahamia Dodoma, kuku wanatafunika kwa kweli. Amen. You can understand. Lakini nataka nikupe siri moja. Yule mama akasema, bwana, mimi nawaambia ukweli. Alikuwa anafahamiana zaidi na yule mwenzangu. Akasema wewe ni mwenzangu, lazima nikwambie ukweli. Mimi naacha biashara hii kwa sababu hapa kuku bwana hawazai. Kila wakifika wiki ya tatu wanakufa. Wanakufa. Nishaleta kuku miezi 9 kwa nimekata tamaa. Na miundombinu yote nimetumia naacha. Bwana Yesu asifiwe. Tukaja kufuatilia, ile ardhi ilikuwa inakaliwa na watu ambao wale watu waligombana. Mama alinunua kiwanja chenye ugomvi kilinenewa laana, na yeye akafika ameanza kufuga kuku, anafuga kwa mazoea, hajaitakasa ardhi. Ukifika sehemu yoyote kwenye project mpya, mwite Yesu kwanza. Mwambie Yesu, haijalishi watu waliweka maagano gani, haijalishi kuna damu ya wanyama, haijalishi kuna damu ya njiwa ilimwaga mahali hapa, lakini mimi nakuja kwa lengo moja tu, kuku hawa nakujengea madhabahu Bwana, nakujengea madhabahu Bwana, nakujengea madhabahu Bwana. Madhabahu ya Mungu itakaposimama kwenye ardhi yako, kitu ambacho kinatokea, Mungu analeta utakatifu. Nenda kamuulize Samsoni ukifika, baba yake Samsoni alipojenga madhabahu mzee Manoa, kitu ambacho kilitokea, aliona ule moshi unapanda na kushuka, alafu malaika akatokea akamwambia, niko pamoja na wewe kwa sababu naye mzaa ni mnadhiri. Ninachomaanisha ni nini mpendwa, jioni ya leo ni kwamba sehemu yoyote ambapo mtoto wa Mungu miguu yako inakanyaga na inakanyaga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kitu ambacho utakuwa umekibeba ni utukufu wa Mungu na malaika wako pamoja na wewe. Ninakuombea Bwana afungue macho yako uone namna ulinzi wa Mungu ulivyo na wewe, uone namna ambavyo Mungu anakutamalakia kila kitu. Gehazi ukifika mbinguni nenda kamuulize sawa sawa. Alimwambia Elisha, ninaogopa kweli kweli. Elisha akamwambia, Bwana, fungua macho, fungua macho ya huyu aone jinsi walivyo wengi ambao Bwana wanakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kizembe. Wewe umepewa mamlaka. Najaribu kukuonyesha kwamba you can control ardhi. Haijalishi wamesema ardhi ina utasa, unaweza kusema nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana kujua ardhi yako ikoje. Wewe unaanza nyumba yako, haumuiti hata mtumishi wa Mungu akaja, unajikalia kalia tu. Ile ardhi imenenewa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa ananipa shuhuda, na shuhuda kidogo. Akaniambia bwana, alikuwa na mke wake na ndoa yao ilikuwa changa, walikuwa wanahama kutoka Arusha wamekuja Dodoma, wakapata nyumba hapa katikati Pagala Pagala. Pata nyumba, wamekaa, kila ujauzito ukishafika miezi 6 unaharibika. Kila ujauzito ukifika miezi 6 unaharibika. Miezi 6 unaharibika, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja akaja kutuambia mimi na mtumishi fulani. Tulipofika akasema unasemaje? Akasema bwana, yani si kuna tatizo gani? Kwanza sisi binadamu tukaanza kuwaza, mtu anafanya abortion zamani. Tukaanza mambo mengi ya giza giza, ya sio ya kitumishi yani. Pana nini hapa? Pana. Bahati nzuri Mungu alinipa revelation yule mtumishi. Akamwambia sikiliza. This time around, umesema mwezi wa ngapi? Wa 6, okay. Ikifika mwezi wa 4 sasa chukua likizo, ondoka. Nenda home tuone. Basi baada ya muda, alikuwa anaipenda ile nyumba, alikuwa amepangishwa shilingi 150,000, vyumba 4 na ina jiko la nje, anafuga na kuku. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda kuja akashangaa kule amekaa, mambo yameenda vizuri tu.
Bwana Yesu asifiwe. You can understand uharibifu unaweza kufanya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa lazima uwe na maarifa kwenye ulimwengu wa roho wa kudili na ardhi. Na kama usipokuwa makini, utakuwa unadhania unasogea, kumbe hausogei. Ardhi inaweza ikablock level yako ya mafanikio. Kuna namna, kuna matatizo unaweza ukawa nayo ukajiona. Kuna watu uliokutana wanakuambia sisi ni maskini tu. Maanake kwa lugha nyingine ardhi imewacommand waamini kwamba wanaishi kwenye level iliyo sahihi. Na mimi nataka mwaka 2022 Bwana akuchomoe kwa jina la Yesu. Bwana akuchomoe kwa jina la Yesu. Kama kuna magonjwa ya mazoea, ulikuwa unasema wewe kila siku umezoea kuumwa pumu, tunaifuta kwa jina la Yesu. Kama kuna ugonjwa unasema umezoea, tunaufuta kwa jina la Yesu. Sukari ni ugonjwa wako, sukari sio ugonjwa wa kwako, ni ugonjwa wa shetani, tunaukataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna yoyote ambayo mtoto wa Mungu unatakiwa ukubali udhaifu. Yaani unakaa sema kweli mimi, yaani sisi ukoo wetu toka tulivyo, alianzaga toka babu, wote tunaumwaga hiki kitu. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja? Amen, amen. Ninafurahi sana watoto wa Mungu. Nataka nikaribie kumaliza ili tufike sehemu sahihi kabisa. Nataka uone kitu kingine kikubwa sana. Mungu akikupa mamlaka, Mungu akikupa mamlaka, ardhi inakutii na inakutetemekea. Narudia, Mungu akikupa mamlaka, ardhi inakutii na inakutetemekea. Pate muda nenda kasome kitabu cha Yoeli sura ya pili. Kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 10. Biblia inasema nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza na nyota huacha kuangaza. Lakini kwa nini Yesu ilifanya na nchi inatetemeka mbele zao? Maana yake ni kwamba Mungu wakati wote, mtoto wa Mungu akikupa mamlaka, Mungu wakati wote akikupa nguvu, huwa kuna namna ambayo ardhi inatetemeka mbele zako. Kwa lugha nyingine, ardhi inakutii. Ndio maana kuna ardhi wenzako walilima hawakufanikiwa, lakini mtoto wa Mungu ulipokanyaga miguu ukatamka neno la baraka kwenye ile ardhi ukalima vizuri. Kuna watu walifuga hawakufanikiwa, wewe umekwenda umefuga vizuri. Kuna ardhi wengine walisema ile ikanyagiki kabisa, lakini ulipokanyaga miguu yako Mungu ametembea na wewe kwa baraka hizo, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka ya kutiisha mpaka ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani Mungu akupe utisho mwaka huu. Utisho wa kutisha kila kitu. Utisho wa kutisha uchumi wako. Utisho wa kutisha kila kitu ambacho Bwana anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja wapendwa? Tunaenda pamoja? Ninatamani tupate muda wa kuomba, kwa sitaki kuchukua muda mzuri sana. Mimi sitaki kuchukua muda mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa unisikilize mpendwa wangu. Mungu ninakushukuru. Ardhi huwa inakombolewa sio na watu wote. Ardhi huwa inakombolewa na watu ambao Mungu amewachagua, wanaolisikiliza neno la Bwana. Na wewe Mungu amekupa neema ya kushiriki semina hii, amekupa nafasi ya kuponya ardhi. Kwa lugha nyingine, amekupa nafasi ya kuponya ardhi ya familia yako, ardhi ya sehemu nyingine. Hebu tusome kidogo kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Nataka usome kwa makini sana uone position ulionayo. Ezekiel 22 mstari wa 30. Biblia inasema, nataka uelewe sana, this is a very big revelation here. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayenitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayenitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuona mtu. Mahali pa nchi, utakaposimama mahali pa nchi, maana yake Mungu anataka akupe position ya wewe kutengeneza mahali palipobomoka. Ninatamani huu Mstari wa mwisho wa kusema sikuona mtu usitokee kwako kwa jina la Yesu. Bwana akakuonekanie mwaka 2022 kwa jina la Yesu. Bwana akakuonekanie mwaka 2022 kwa jina la Yesu. Sio kwamba usione mtu tu, akaone mtu uliye tayari katika kutengeneza uhusiano mwema kati yako wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda wote wapendwa. Tunaenda wote wapendwa. Nisikilize. Ardhi ikichoka, ardhi ikiugua, the only solution ya kwanza kudili nayo ni toba kwenye ile ardhi. Sawa sawa na kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14, anasema nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapeleka watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni juu na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuteua wewe mtoto wa Mungu, usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya familia yako, usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya kanisa, usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya taifa, usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya kila mtu ambaye anakuhusu. Sasa wewe Mungu asikutafute na wewe asikuone. Wewe Mungu anapaswa akutafute na akuone, na sio tu akuone, akuone uko tayari kwa ajili ya kutengeneza mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simame. Simame kidogo. Leo utakuwa na series nzuri ya maombi, kwa hiyo tutakaa pia. Tutafanya maombi pia, tutakaa. Ninatamani Roho Mtakatifu akufundishe zaidi na uweze kuona vile vitu ambavyo anatamani ufanye mwaka 2022. Leo prayer point zetu za msingi sana. Tutamwomba Mungu ardhi isiugue juu yetu mwaka 2022. Ardhi ikatoe matunda ya nchi kama tunavyotarajia. Mwambie Mungu ardhi yako katika afya, katika uchumi, lakini kikubwa sana tunataka Mungu atusaidie. Tutaomba Mungu kwa sababu ya kanisa, specifically mahali ambapo Mungu ametupa madhabahu hapa Mwangaza. Madhabahu hii kwenye ardhi hii ya Mwangaza ikawa sio tu madhabahu ya kawaida, lakini ikawa ni madhabahu inayozalisha shuhuda kwa jina la Yesu. Niliwaambia wale waliokuwepo jana, mwaka 2022 hatutarajii mwishoni mwa mwaka kuja kusema kama si Bwana peke yake. Tunatarajia unasema kabisa nimeuona mkono wake Bwana mwaka huo, kwa sababu Bwana atakupa kuku wengi, mama kuku, kwa sababu Bwana atakupa mifugo mingi, kwa sababu Bwana atakupa fedha za kutosha, kwa sababu Bwana atakujalia kama vile baraka ambazo aliwaahidi watoto wake. Mwaka 2022 we declare blessing in the name of Jesus. Mungu tunakushukuru, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu sana. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa Bwana unawahudumia watoto wako. Bwana, asante kwa kuwa Mungu wewe ni mwema sana. Bwana, asante kwa kile kitu ambacho Bwana unakwenda kufanya kwa ajili ya watoto wako. Bwana, kupitia semina hii tukakushuhudie, na zile alama ambazo Bwana utakazo kwenda kuziweka zikapate kufanyika baraka na kinga kwa ajili ya watoto wako. Nguvu za kimungu ambazo Bwana uliziachilia wakati wa kufufuka kwako zikapate kukaa pamoja na watoto wako kwa jina la Yesu. Zile nguvu ambazo Bwana zilimfufua Lazaro zikapate kufufua uchumi wa watoto wako, zikapate kufufua afya za watoto wako, zikapate kufufua kila kilichokufa, yale maneno mabaya yaliyonenewa, yale maneno mabaya yaliyonenewa, Bwana ukapate kuyafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Ee Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Ee Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya Mtu aliota ndoto, na wakati ameota ndoto aliona kitu kimetupiwa kwenye ardhi yake, mlangoni au sehemu yoyote, na since that ndoto akakosa amani, na since that ndoto akakosa amani. That was the notification kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Adui anataka kucheza na maisha yako, adui anataka kucheza na ardhi. Nami kwa mamlaka niliyopewa kama kuhani wa siku, kwa jina la Yesu, nafuta, nafuta, nafuta kila mkataba, nafuta kila mkataba, nafuta kila mkataba, nafuta kila mkataba. Roho ya kipepo, roho za kipepo ambazo zilitumwa kwa njia ya ndoto kuharibu ardhi, kuharibu ardhi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Come out in the name of Jesus. Come out, come out. Kila roho ya kipepo, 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 kila roho ya kipepo kwa njia ya ndoto. Na wengine walikuja sisi wakamwaga vitu kwenye ardhi, wakamwaga vitu kwenye ardhi kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuharibu. Tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu. Mandara bakara basata raba sandara bakori basata ramando robosika raba sete rimandara korobo sataraba rimandara bakanda raba sataraba korobo sindara bakara koriba sandaraba koriba sataraba sanda ramandara bako raba sanda raba sata rimandara basata. Pepo ambaye ulikaa katika hali ya kuharibu uzao wa mwanamke, katika hali ya kuharibu uzao wake, katika hali ya kuharibu uzao wake, tunakwenda kinyume, tunakwenda kinyume, tunakwenda kinyume, tunakwenda kinyume na kila roho za kipepo, kila roho za kipepo, kila roho za kipepo, kila roho za kipepo, kila roho za kipepo ambazo zimekaa hapo kuharibu, kuharibu, kuharibu watoto wako. Mandara bakori basata, mandara bakara basata, rabasata rama. Nisikilize, nataka tuende mbele za Bwana na kila mmoja aombe. Kama ulitamka maneno yoyote kwa kujua au kutokujua ambayo yakaharibu destiny yako bila wewe kujua, na ardhi ikachafuka kwa ajili yako, ulitamka kwa ajili ya watoto wako, ulitamka kwa ajili yako mwenyewe, ulitamka kwa ajili ya chochote kile. Nataka tuende mbele za Bwana tena katika hali nzito kabisa, mwambie Bwana akurehemie. Niambie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani alitokwa na damu pamoja na maji kwa ajili ya utakaso. Damu ya Yesu ni damu ambayo inaleta upatanisho, ni damu inayonena mema kuliko damu ya Habili, damu ya Habili. Futa kila neno ambalo ulitamka kwenye ardhi, futa kila neno ambalo ulitamka kwenye ardhi, futa kila neno ambalo ulitamka kwenye ardhi. Mwaka 2022, mwaka 2022, we start afresh, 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 we start afresh. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru. Tunaomba toba, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Bwana, kwa sehemu yoyote, kwa sehemu yoyote ambapo Bwana, ambapo Bwana, ambapo.
Tunakifutilia mbali, tunakifutilia mbali, tunakifutilia mbali katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikaendelee kunena mema. Damu ya Yesu ikafutilie vitu vibaya vilivyonenewa juu yetu. Damu ya Yesu ikaendelee kufanyika utakaso katika nyumba zetu. Kama imenenewa ugomvi ardhi hii, tunaitakasa kwa damu ya Yesu. Tunaondoa ugomvi katika jina la Yesu. Ugomvi ukapate kufutika katika nyumba zetu katika jina la Yesu. Kama imenenewa kutokufanikiwa, nasi tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu mfalme amani, ukaendelee Mungu kutupa amani katika nyumba zetu, ukaendelee kutupandisha kiuchumi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Dari kasarana karibundika katika jina la Yesu. Ee Mungu mfalme amani, ukaendelee kutujalia uchumi wetu, ukaendelee kutupandisha katika viwango vya juu. Kama kuna chochote kilichonenewa katika ardhi zetu, kutokufanikiwa kwetu, kwenye biashara zetu, kwenye masomo yetu, kwenye chochote tunachokifanya, ee Mungu, tunaomba ee Mungu damu ya Yesu ikapate kufutilia maneno mbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu, ukaendelee kutujalia neema yako, ukaendelee Mungu kututakasa, ukaendelee kufutilia mbali maneno yametamkwa katika maeneo haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Mungu, usiwache wakatumbukia, ukaendelee Mungu kufutilia mbali maneno haya katika ardhi zetu. Ee Mungu, kama kuna chochote ambacho kilitupiwa au ibada zilizofanyika katika ardhi hiyo ambazo Mungu hazikupendezi wewe, tunaomba neema yako ee Mungu, tunaomba utakaso wako ee Mungu katika ardhi hizo katika jina la Yesu. Ee Mungu, ukapate kutakasa ardhi zetu majumbani mwetu tunapoishi, ee Mungu, ukapate kupatakasa katika damu ya Yesu. Ee Mungu, masomoni mwetu watoto wanaposoma, ee Mungu, tunatakasa ardhi hizo. Kama kuna chochote kilichonenewa kibaya ambacho ee Mungu kikafanya kilele, roho hizo tunazikataa katika jina la Yesu. Tunaomba ee Mungu kaendelee kutakasa eneo hizo katika jina la Yesu.
Nisikilize, nisikilize. Nataka mnisikilize kwa makini sana hiki kitu. Kuna watu kule kwenu ulikotokea, kama mimi nilikotokea Mbeya kule Bukira kule, kuna watu walikuwa design mwe makuhani kule kwenu, na kuna maneno ambayo yalitamkwa kwenu. Wewe kwa neema ya Mungu, kwa sababu umesoma, kwa sababu una vitu vingine hujashiriki vile vitu, lakini maneno yaliyotamkwa juu yake yanaambatana na wewe. Lakini kuna kitu kimoja natamani nikupe wewe.
Financial breakthrough. Kuna sehemu unatamani ukue kiuchumi, haukui. Kuna sehemu unatamani ufike, haufiki. Nataka kila mtu aingie kwenye maombi. Hata wewe ambaye huna kazi au ni mtoto, ombea mzazi wako kwenye uchumi. Wewe ambaye una kipato, jiombee mwenyewe. Omba, omba kwa sababu kwa ajili ya uchumi.
Yes.
Omba Mungu akapate kupata financial breakthrough. Mwaka 2022, financial breakthrough, financial breakthrough, financial breakthrough. Biblia inasema hawatakuwako maskini kwenu. Kuna namna ambayo tunataka tuzoee umaskini.
Yes.
Ni ardhi, ni ardhi, ni ardhi imechukua laana.
Yes.
Ni ardhi imechukua laana.
Yes.
Peleka damu, peleka damu, peleka damu.
Yes. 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 Tuma neno la Bwana. Tuma neno la Bwana kwenye ardhi hiyo. Tuma neno la Bwana kwenye ardhi hiyo. Tuma neno la Bwana. Oh, maana ni nchi yenye maziwa na asali. Sikiliza, ni nchi yenye maziwa na asali ambapo imebarikiwa, ambapo imebarikiwa. Tuma neno la Bwana, tuma neno la Bwana, tuma neno la Bwana katika eneo la uchumi, uchumi katika mifugo na uchumi katika mazao. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, ninatuma neno lako, ninatuma neno lako, ninatuma neno lako katika eneo la uchumi, wa dada yule na kaka yule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunafungua upya malango hayo ya uchumi juu ya ardhi, malango hayo ya uchumi juu ya ardhi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia damu ya mwana kondoo, tunaachilia damu ya mwana kondoo katika eneo la uchumi. Oh, na ile miaka iliyoliwa na parare na matumano katika eneo la uchumi, ile miaka tunarejesha tena kwa damu ya mwana kondoo, tunarejesha tena kwa damu ya mwana kondoo, tunarejesha tena uchumi ulioibiwa, uchumi ulioibiwa, uchumi ulioibiwa, ninarejesha tena, ninarejesha tena kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ule uchumi ulioibiwa katika lango la mji huu, katika lango la kanisa, ninarejesha tena katikati ya waumini, ninarejesha tena katikati ya kanisa, ninarejesha tena katikati ya mama yule, katikati ya dada yule, katikati ya kaka yule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninarejesha, ninarejesha uchumi ulioliwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu.
Nisikilize. Bwana anasema mwaka 2022 utakuwa ni mwaka wa mashangilio. Utakuwa ni mwaka wa mashangilio. Utakuwa ni mwaka wa mashangilio. Bwana anakupa kushangilia. Bwana anakupa kushangilia. Bwana anakupa kushangilia. Nami kama mtumishi wake, nami kama mtumishi wake, ninalisiba neno hili likawe hakika na yakini kwa kila mmoja ambaye amesikia sauti hii. Mwaka 2022, we declare and decree mashangilio, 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 mashangilio. Mandarabakora basataraba, ribondo robosata, ribasataraba, rebosikiriba, ramanda rabasata. Mwaka wa mashangilio, mwaka wa mashangilio. Sikiliza, kuna watu walilia sana, kuna watu walihangaika sana, kuna watu walipata tabu, lakini Bwana anasema, Bwana anasema katika msimu mpya Bwana anakwenda kukupa kicheko. Bwana anakwenda kukupa kicheko kama vile Sara alivyopata kicheko, kama vile Ana alivyokupa kicheko. God is going to give you laugh. Mungu anakupa kicheko cha furaha. Mungu anakupa kicheko cha furaha. Kuna Isaka wako anakwenda kuzaliwa mwaka 2022. Kuna Isaka wako anakwenda kuzaliwa katika uchumi. Kuna Isaka wako anakwenda kuzaliwa katika biashara. Kuna Kicheko. Bwana akakupe kicheko. Bwana akapate kukupa furaha. I declare joy. I declare joy in the name of Jesus. I declare joy, joy, joy. I declare, I declare, I declare. Ninakutamkia baraka. Furaha ya Bwana ikambatane na wewe. Furaha ya Bwana ikambatane na wewe kwa jina la Yesu. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukupa baraka. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Raba sataramana. Robo sikiri masata. Rapa pakataramasea. Ramanda rabakori masaka. Nuru, nuru, nuru za uso wa Bwana. Nuru za uso wake zikambatane na wewe. Kila utakachokigusa kikabarikiwe. Kila utakachokigusa kikabarikiwe. Na kuangazia nuru za uso wa Bwana kwenye biashara. Bwana kuangazie nuru za uso wake kwenye masomo. Bwana kuangazie nuru za uso wake kwa watoto wako. Bwana kuangazie nuru za uso wake katika kazi. Bwana kuangazie, Bwana kuangazie. Baraka zikawe ni sehemu yako ya maisha. Majuto tunayakataa kwa damu ya Yesu. The year of blessing. Mwaka wa baraka. Mwaka wa baraka. Tunajitamkia baraka, tunajitamkia baraka. Tuna uhakika naye Bwana wetu. Shika sadaka yako. Na nitakupa maelekezo maalum sana, natamani uyafuate kwa ajili ya kesho. Mandara bakari basata. Robo sata rabasanda. Tunatamani tuendelee mpaka kesho, lakini bado tunatamani pia tukatimize majukumu ya kifamilia. Mungu awabariki sana. Ninamuona Mungu sana. Kuna kitu cha kipekee sana ambacho natamani sana ukione kwenye semina hii. Nataka unisikilize. Tutoe kwanza sadaka au nifanye nitoe kwanza instruction? Haya. Nisikilize kwa makini sana na uzingatie na instruction mbili kubwa kwa ajili ya kesho. Moja, Mungu akusaidie sana. Kesho ni operation maalum ya familia. Hakikisha, hakikisha, na usikize kwa makini tena, nazungumza tena, hakikisha mtu yoyote aliye kwenye maungio ya nyumba yako kesho unakuja naye, hasa wale wadada wa kazi, siwaache. Na tutaanza vizuri kwa sababu ni Jumamosi mapema saa 12:30 tutakuwa tumeshawahi kutoka, lakini usiwache kesho. It is a special family day, usiache. Kuna kitu cha kipekee sana tutakuja kukishuhudia kesho. Kuna watu mnaishi nao lakini hapa walivamiwa na maspiriti ya ajabu. Kuna watu wanazuia baraka ziko nazo. Kesho ni siku ya operation, tunahakikisha tunafuta kila mikataba. It is a special day and this, sijui namna ya kueleza, lakini kesho usimwache awe mtoto hata mkubwa. Kesho ndio naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani wote tuwe very clean, very clean, na Bwana atakwenda kutenda. Njoo na mtu yoyote wa familia, usimwache. Kesho very special. Alafu agizo la pili, siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya shukrani kwa Bwana kwa ajili ya mwaka 2022. Tutamtolea Bwana sadaka ya shukrani. Sasa usikilize kitu cha ajabu. Mara nyingi huwa tunatoa sadaka ya shukrani mwishoni, si ndio? Huwa tunatoa sadaka ya shukrani mwishoni kwamba tumeshaenda kwa mwisho. Sasa safari hii prophetically, kinabii, tunatoa sadaka ya shukrani Jumapili kumshukuru Mungu kwa yale mambo ambayo ameshatutendea mwaka 2022. Sasa maombi haya nataka yaambatane na kumbukumbu ifuatayo. Ndio maana nasema unisikilize kwa makini. Tangazo langu la kwanza nilisisitiza, usimwache mtu yoyote wa nyumbani kwako. Kesho tunafanya operation ya familia. Kesho mtashangaa sana kwa vitu vya ajabu mtaviona, lakini Bwana akusaidie usije ukaanza kuogopa watu wa nyumbani mwako. Roho Mtakatifu atatupa hekima, tunamuoperate vizuri na unarudi naye kwa amani akiwa safi kesho. Alafu Jumapili tutatoa sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo ameshatutendea mwaka 2022, kwa sababu Biblia inasema yeye anaona Mungu akikupa neema, kuna wengine watafanikiwa kufunga, funga kwa maombi. Andika vile vitu ambavyo tena ukipenda unaweza ukaandika plani yako kabisa, Januari hiki, Februari hiki, mpaka Disemba. Ambatanisha yale maombi na sadaka zako hapa kwa ajili ya vipaji ambavyo umewapa watoto wako. Nawe Bwana umesema ibada haijakamilika pasipo sadaka. Watoto zako wanatamani kukutolea sadaka mbele zako Bwana. Wape hitaji la mioyo yao. Kuna wengine wameshika sadaka, wamenena kuhusiana na magonjwa, wengine kuhusiana na uchumi, wengine kuhusiana na amani, na wengine kukushukuru tu kwa yale ambayo Bwana umefanya. Kayatimize kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baraka za Ibrahimu, Yakobo, baraka za neema yako zile ambazo Bwana umefanya zikaambatane katika sadaka hiyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu apate kuwasaidia watoto wako. Amen. Amen. Ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema ya Mkombozi, ni neema sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshangilie Mungu kwa makofi. Asante. Basi tunamshukuru mtumishi kwa ajili ya siku ya pili, kwa ajili ya neno ambalo umetufundisha, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ambayo ameweka mkononi mwako. Basi tutashukuru kwa ajili ya sadaka. Mwisho nitamkaribisha mchungaji atupatie baraka tunapotawanyika. Basi tuombe kwa ajili ya matoleo yetu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka ambao watoto wako wamekuletea mbele zako. Yesu Kristo, tunakabidhi upate kuzibariki, wabariki waliotoa, wabariki wote Yesu Kristo katika kazi zao, katika afya zao, katika familia zao. Kupitia sadaka hizi zipate kufanyika baraka katika familia zetu. Yesu Kristo, tunaomba uzipokee katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Karibuni.
Tusimame tupokee baraka. Sisi sote tunamtegemea Mungu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu atubariki na Mungu abariki kutoka kwetu. Nishukuru sana kwa mtumishi wa Mungu aliyesimama kwa ajili ya neno. Ninaomba nafasi hii ni adimu, alikeni na watu wengine ili waweze kuja kusikia nyumba neno la Mungu. Muandikie message, mpigie simu, kwa sababu tunaanza mwaka, tunafungua mwaka kwa semina, na tunatamani sana watu wote wasikie neno hili. Malango ni muhimu sana kuyafahamu kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu ameendelea kutuelezea. Basi niwatakie baraka za Bwana na Mungu atubariki.